Bwana, mambo vipi? Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, hii inaitwa exclusive interview na swali letu baada ya kukua nimegundua, na hapa tuko na moja kati ya wazee ambao ni marejendali kwa muda mrefu sana tumewaona na wakiwa wanafanya vizuri na wametufundisha hata sisi kwenye maswala mazima yanayohusu maisha, talanta na vitu vingine kama hivyo. Niko na mzee Mbembe. Mzee, heshima yako.
Heshima sasa hii niitikie vipi manake? Maana yenyewe vijana mna hii mambo, hata hiyo nimegundua na. Nimegundua kwamba vijana sasa hivi wakitaka kukupa ukubwa wewe mtu mzima utasikia heshima yako. Sasa mimi niitikie vipi yani? Niitikie vipi?
Hiyo. Hiyo kuna unaitikia asante, kuna unaitikia marhaba.
Sasa bado wewe sema tu niambie mimi shikamoo mzee. Hivi inatosha.
Sawa, shikamoo mzee.
Marhaba. Unaona sasa tunaenda sawa.
Heri ya mwaka mpya kwanza.
Na wewe pia.
Bwana, kwanza swali letu ni moja tu. Baada ya kukua nimegundua, wewe umegundua nini baada ya kukua?
Nimegundua ni kwamba sasa hivi mambo haya ya tamthilia ni kwamba yanalipa sana. Sema tu watu wengine ambao unaweza ukafanya nao kazi wakakupa kipato kidogo. Wapo wakakupa kipato kidogo, lakini sio vizuri kumpa mtu kipato kidogo wakati unajua kabisa huyu yuko katika level gani.
Shida inakuwa nini? Shida inakuwa nini mpaka inafikia hatua kwamba
Na ndio maana nikakwambia nimegundua. Mimi nimegundua hicho. Sasa wewe sasa usiulize shida.
Baada ya kugundua ukaona hapa tunachukua hatua gani sasa ili tuweze kutoa hili tatizo ambalo liko hapo?
Hatua ni kwamba wale wenyewe ambao wanaotengeneza hizi tamthilia ni kwamba waweze kuona jinsi gani ya huyu mtu sasa hivi yuko katika hadhi gani, na uwezo aina gani na kadhalika. Yeah.
Filamu moja moja sasa hivi zimekuwa kama changamoto kutoa. Wasanii wengi wameamua kuhamia kwenye tamthilia ambazo wanazizungumzia. Hili kwako unalizungumziaje? Kuna wanaokuwa kwenye upande wa kusema kwamba linapunguza ama linavunja lile soko la filamu ambalo limejengwa kwa kipindi cha nyuma ambalo nyinyi mmelijenga, na wengine wanasema kwamba inawapa faida wanaoigiza kwa maana ya wasanii na vitu vingine kama hivi. Wewe unalichukuliaje swala la filamu za moja moja zile kupungua, watu kuhamia kwenye tamthilia?
Unajua tamthilia ni kwamba inaonyesha uhalisia wa sisi ya maisha yetu ya ambayo sisi tunaishi, na watu wengi wanapenda hivi vitu ambavyo vipo. Kwa mfano sasa hivi kuna tamthilia ambazo zinaruka pale Azam nyingi mno, zinaonyesha maisha asilia ya kwetu sisi. Kwa hiyo watu wanapenda. Kwa hiyo kule kwenye ile filamu kule kidogo watu kama wameyumba kidogo kuangalia. Kwa hiyo wamekimbilia kwenye hizo tamthilia au series wanaita wenyewe.
Sawa, na ikitokea mfano mimi kuna kijana anakufuata anakuambia, mzee Mbembe, mimi bwana nataka niingie kwenye kuigiza filamu. Nini utamwambia afanye, nini utamwambia asifanye ili awe bora?
Kwa mimi, kwa sababu mimi vitu vingi watu wengi wanakuja kwangu wanataka niweze kuwaingiza kwenye tasnia, lakini sana sana wanaponiona mimi ninavyoigiza kwenye tamthilia hizi ambazo zinaruka, basi wanaona wao ni moja kwa moja niwachukue niwaweke mle ndani waweze na wao kuigiza. Ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu tayari kuna mtu ameshatengeneza script na script inatambaa.
Unamshauri nini kijana kama huyu ambaye anakufuata anataka, mimi naweza nikaigiza bwana, nataka niingie kwenye filamu?
Kwa kuigiza kwa sasa hivi ni kwamba kuna watu ambao wana uwezo wa kutengeneza script au hadithi zile. Kwa hiyo kama hadithi zinatengenezwa vizuri, yule mtu ambaye anataka kuigiza basi wanafanyaga audition. Wakishafanya audition, wao ndio wanawaambia nenda kwenye audition then uweze kuingia kwenye tamthilia hiyo kama una uwezo.
Yeah. Bwana, sana sana, lakini kabla hatujamaliza tuna jambo letu tunaitwa kipi ni kipi, ambapo tunakuwa na maneno mawili unatuambia tofauti yake. Na neno la leo ni tofauti kati ya uso na sura ni nini?
Kati ya uso na sura. Kitu kimoja tu.
Kimoja.
Sura ndo hii na uso ndo huu.
Hakuna tofauti kabisa.
Hamna tofauti. Tofauti inakuja labda madevu haya na nini, lakini sura ndo hii na uso ndo huu. Yes.
Sawa sawa. Bwana, nashukuru sana.
Nashukuru na wewe.
Asante sana. Bwana, umemsikia Mzee Mbembe amezungumza mawili matatu, bila shaka kuna ambalo umejifunza. Mimi naitwa Mbunda, asante kwa wanaotazama kupitia Mwananchi Digital YouTube. I'm out.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka ise. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, Nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.